Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, na ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye, wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tumemuhusia mwanadamu juu ya kuwafanyia ihsani, kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Akaendelea Allah akasema, hamalatuhu ummuhu kurha, mama yake alipata tabu katika kuibeba mimba yake, wa wadhaatuhu kurha, na akapata tabu katika kumzaa. Ndugu zangu katika imani, nimeamua kuzisoma aya hizi ili kuwaonyesha umuhimu wa wazazi, haswa mama, katika dini yetu ya Uislamu. Sisi kama Waislamu hatuhitaji Mother's Day. Jana dunia ilisherehekea Mother's Day. Watu wengi walijishughulisha katika kusherehekea na mama zao, kuwapigia simu, kuwapelekea zawadi, kuwafanyia hivi. Huku ni kupotoshwa, huku ni kwenda kule alikotuambia Allah, walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tabtabia millatahum, hawatoridhika Mayahudi na Manasara mpaka watawapeleka katika mila zao. Sisi kama Waislamu tunamjua mama, tunamthamini mama, amepewa nafasi kubwa katika Uislamu mama. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuzungumzia kuhusu kuabudiwa yeye, jambo la pili akazungumzia wazazi na akamtaja mama jinsi alivyopata tabu katika kubeba mimba yetu na katika kutuzaa. Na kijana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ni nani ninayestahiki kumfanyia wema? Mtume akamjibu ni mamako. Akamuuliza kisha nani? Akaambiwa ni mamako. Akauliza kisha nani? Akaambiwa ni mamako. Mara ya nne alipouliza ndo akaambiwa na babako. Hii inaonyesha ni thamani gani aliyopewa mama. Mama amepewa robo tatu ya maisha yetu. Tunatakiwa kila saa tumthamini mama, kila saa tumjue mama, kila saa tumuulize mama, sio tusubiri Mother's Day. Huku ni kupotoshwa. Tusikubali kuwalea na kuwafundisha watoto wetu ya kwamba kuna siku maalumu ya mama. Tuwafundisheni adabu ya kuwajua mama zao, thamani ya mama zao na kuwajali mama zao kila wakati wa maisha yao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwajua, kuwafanyia wema na kuwathamini wazazi wetu kila wakati, haswa mama zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.